Mahusiano yangu mangapi mmeyaona?
Wakati unaingia kwenye mahusiano na Wema Sepetu.
Cha ajabu cha Alikiba ni hajali. Yaani unataka mke wa mtu tu. Kwa hiyo ukianza
Ulibahatika kusikiliza labda ngoma kadhaa?
nimesikiliza nyimbo kadhaa. Nimesikiliza nyimbo kadhaa. Nahitaji kusikiliza kama mara tatu, mara nne ili niweze kusema labda nyimbo yangu ipi ni favorite, kama hilo ndio swali lako ambalo linalofuata. Yeah.
Okay, lakini pia wewe ulikuwa ni mtu ambaye nilibadilika, ulikuwa unaimba back in the days. Kuna ngoma fulani ulibadilika kuchana watu mbalimbali. Vipi utarudi katika muziki na wewe?
Hiyo ni mwaka jana tu bro.
Okay, sawa. Utarudi katika muziki.
Ni mwaka jana. Hobby tu. Siwezi kusema eti na join au na nini. Unajua si wanaume sasa kwenye industry mwanangu, maisha ni magumu eh. Kwa kama wenzetu ndugu yangu wanaweza wakachapa kidogo wakadanga hapo na pale. Udangaji wetu inabidi uwe ndo kupiga madude mengi sana. Yaani ili watu wakikuona wanaona ah, kiraka kile pale. Kwa hiyo sasa hivi nikikuuliza mwanangu unafanya nini hapa? Wewe unaniuliza wewe unataka nini kwani? Umeshanipata? Hamna haja ya kwamba eti una jambo moja ambalo unalifanya. Ndio hivyo tukiraka mwanangu.
Idris, umekuwa kimya sana huko kwenye mitandao, lakini kuna vitu ambavyo tulikuwa tumevizoea kuviona kwa Idris.
Kwenye nini nimekuwa kimya? Kama
Kwa mfano ukiwa kwenye mahusiano tunaona, lakini sasa hivi umekuwa kimya. Nini ambacho kimetokea kwa upande wako?
mwaka gani hiyo mimi umeona kwenye mahusiano yangu mangapi mmeyaona?
Wakati unaingia kwenye mahusiano na Wema Sepetu tuliona, lakini sasa hivi umekuwa kimya na umekuwa ni mtu
Sasa si miaka kama sijui 7.
Baada ya Wema kuona kadada fulani hivi keupe karembo
Si. Wewe pote nani?
pia tukamuona kazungu fulani hivi. Sasa hivi unaonekana kama unaogopa, unaandafia kuingia kwenye mahusiano, na hata kama unaingia unakuwa mkimya.
Hamna, unajua.
Shida iko wapi?
Unajua kuna wauni bana. Kuna wauni bana, wao kazi yao hawataki mke.
What?
Wao wanataka yaani wanataka mke wa mtu tu. Kwa hiyo ukianza kupiga kila kitu marketing marketing, inabidi huo kidogo umetengeneza security ya kutosha.
Leo.
Inabidi wewe unajiweza yani kwenye kila kitu. Sawa ndio ikifika wakati kama unasema ndio mambo yote yanaeleweka, lakini hapana bana. Vitu vingine sio lazima. In all honest sense, mimi kwenye mahusiano naonaga ni kitu kimoja ambacho ni private na ni kitu cha watu wawili.
Kwa sasa hivi ndio umejifunza sasa.
Umeshanipata? Nimejifunzaje? Mimi nishajifunzaga zamani, nilikuwa nimejifunza leo.
Asi ile ya Wema ilikuwa iko ya Wema.
Pengine yale mahusiano ambayo umeweka public.
Basi tu kama sisi tulikubali, haikuwa kukosa. Ili tulikubaliana kwamba of course tutaifanya public mahusiano yangu yote yaliyofuata sikufanya public, that's it.
Sasa watu wakikutazama wanasema Idris muda umekwenda. Lini Idris analeta jiko sasa? Watu wanajua ya Idris.
Hamna. Wewe majiko yenyewe kila siku. Majiko mwanangu yana madude, ma child support yani mazito mwanangu. Hizi hela zenyewe haziwezi kushikika kwa muda mrefu, bado nianze kushikia na watoto wao tu mambo ya maada. Siku hizi watoto wanataka kujifunza Kiingereza, shule za Kiingereza bei kali. No. No, yani pata tu, yani pata hata mzalisha hata UN. Unajua, wewe unajua tu katoto kako kanakula mamisaada, unaenda na mambo mengine. Yani hivyo tu.
Yes, umekuwa moja kati ya mtu ambaye umehudhuria kwenye hii party ya Alikiba kuzindua albamu yake.
Yes.
Labda una kipi ambacho sasa unaweza kuishi kwa Alikiba ukiachana na wewe kuto kusikiliza ngoma ambako umezungumza unahitaji kusikiliza mara mbili mara tatu. Kipi ambacho unaweza kuishi sasa kwa hichi ambacho amekifanya Alikiba, na tunajua sio albamu yake ya kwanza?
Unajua Alikiba bana ana vitu vingi vizuri na vitu vingine vya ajabu. Alikiba vizuri vya Alikiba ni kwamba hajali maneno ya watu. Umeshanipata? Na hilo ni jambo lizuri sana.
Ndio.
Cha ajabu cha Alikiba ni hajali maneno ya watu pia. Umeshanipata? Kwa hiyo saa nyingine unaweza asijue kwamba labda hapa ameambiwa ili tulifanya hivi au ili tulifanya vile. The only thing ambayo mimi nachojua ambacho ni kizuri sana kwake na watu labda wengi hawajaweza kutambua ni kwamba he is a true artist. Yuko addicted na huu muziki. Huyu jamaa yuko addicted na muziki. Anapenda muziki kama muziki. Umeshanipata? Ndio maana hanaga ile kwamba eti kwamba lazima nitoe muziki kulingana na muda. Lazima eti sasa hivi watu eti wameshanimizi sana inabidi nitoe muziki au nifanye nini. Hakimbizani na industry. Ina positive na ina negative. Positive haupati stress kabisa. Negative haupati mpunga kabisa. Kwa hiyo kama labda una mambo mapipunga yako umeshahifadhiki basi uko poa.
Okay.
All in all, yani zuri lake ndo baya lake.
Okay.
So far kwenye fashion interest unaangalia nini? Tumeona uko kwenye yellow, lakini tunaona kuna pembeni kuna date wako, sijui kama ni yeye ama ni then kwenye red carpet ana red. Unawaga unaangalia nini sana kwenye fashion ukitaka kwenda kwenye red carpet?
Okay, mimi leo kiukweli nilikuwa sijapanga kuvaa yellow. Niongee ukweli. Hamjawahi kuniona mimi nimevaa hivi. But nimekuja nikakutana na huyu bidada amechapa vitu vya hatari hatari. Sasa mimi nikasema naanza kupick rangi moja moja hapo ndo nikajiweka humo. But in terms of fashion Siwezi kusema naangalia trend because hata hii trend sijui ni ya mwaka gani. Kiukweli mimi nachoangalia ni kwamba I feel comfortable, I feel good, na kuenda mimi naenda kufanya nini, imetoka hivyo. Na labda kama kuna sehemu naenda kuna register, waliojifunza Kiswahili mnajua register. Kama register nguo ninazozivaa zinafanana na sehemu ninayokwenda, hilo ndio jambo pekee ambalo naweza nikaliangalia. Labda kama kuna sare, ingawaje siendagi kwenye harusi, yani mambo ya Elizabeth Michael. Kwa kama kuna sare au nini, ndio naweza nikaangalia kitu kama hicho. But in fashion, all in all sense, I just feel good, I like what I wear, hicho ndio kitu mimi nafanya.
Tunaomba tumjue mtu ambaye amekuescort leo, date wako leo ni nani?
That's it. Muulizeni. Muulize, unajua ana mdomo, unataka wajibu?
Tambulishe sasa wewe. Anza kutambulisha wewe ndio sisi tuende kwako.
Tunataka wajibu ni nani?
Umekuja na Idris, wewe ni dada yake, rafiki yake, jirani yake, mpenzi wake?
Mungu Baba.
None of that. Wewe ni nani kwake?
No comment.
No comment. Yani leo umekuja naye mmeshikana mikono. Sasa hivi ndo mmeiachia. Ni Idris ni nani kwako?
You can ask him.
Amesema tukuulize wewe pia.
Well, I'm not gonna answer that.
Okay. Idris kwako ana mchango gani leo kuwepo hapa? I don't know. Yaani wewe umekuja tu. Kilichokuleta ni nini hasa hapa?
Ask him. Ask him.
Idris umemleta kufanya nini?
Unajua raha interview red carpet siku hizi uje na watu wanachapa Kiingereza tu. Interview zinakuwa fupi, tunamaliza mambo haraka, tunaenda kulala.
Naweza nikarudi.
Ah, wewe subutu usifanye hivyo, niulize swali lako.
Okay, Idris pia umewahi kufanya ngoma na Motra The Future.
Niambie. Yes.
Okay, tutakuja kwenye hiyo kushika bega baadaye.
Hapana, achana nayo, endelea.
Okay, Motra The Future. Kuja leo kuisikiliza album ya Alikiba, japokuwa ngoma kadhaa umeshawahi kusikiliza.
Yes.
Una matarajio Idris anaweza kurejea tena kwenye tasnia ya muziki akaendelea kufanya kama ambavyo watu walikupokea kwenye ile freestyle ambayo ulifanya?
Yeah. Any day unajua. Ingawaje siku hizi sipendi hizi kupiga madumudumu, unajua ukishapiga madumu madumu, inaeleweka kabisa hili ni dumu tupu, umeshapeleka kwa sababu nakuwa napiga kelele sana. I love music. Kwa bahati mbaya mimi nina melody kuliko vocal. Kuna watu ofisini kwangu wanakuwa wanajua hilo, nina melody kuliko vocal. Kwa hiyo naweza nikatoa idea za muziki kuliko ninavyoweza kuimba mimi huo muziki. Lakini I love music and the good thing ni kwamba ukipenda muziki na muziki nao unaweza ukajikuta kwa kupenda baadaye. Kwa hiyo sijui. Lakini najua napenda kurap kama mlivyoona nilivyofanya na Motra. At least nilimwambia nia yangu na nini. Kulikuwa kuna take nyingi sana of course. Kulikuwa kuna kunolewa kwingi sana. Sitaki kuambia eti niingia studio nikachapa one take nikasepa, hakuna kitu kama hicho. Kiukweli take zilikuwa ni kama 158, lakini tumefika hapa na nitatoa vitu vingine. Yeah.
Sema ile ngoma iliyoachana na haters, eh?
Of course ilikuwa ni hapana, unajua mahaters wana hali ya kwamba wanakuja wanakuongelea vibaya sana, wanapata viewership, wanaanzisha duka la simu.
Haters wanakusumbua sana leo.
Kwa hiyo sasa ukiangalia vitu kama hivyo inabidi wewe uache tu wao waweze kupata viewership na followers, watu waweze kulisha familia. That's all.
Kuna mstari wote ambao unakumbuka hapo kwa hapo labda tupe.
Nani?
Katika ule mstari.
Hiyo itabidi wewe ndugu yangu. Mimi sikumbuki kitu kwenye ile nyimbo man. Sitaki kuwa muongo.
Okay, Idris, tumeshuhudia misimu kadhaa ulikuwa ni host wa BSS, lakini this time around watu hawajakuona, na ukipita kwenye peji ya BSS kumekuwa kuna maswali mengi, Idris yuko wapi?
Yeah. Yes.
Tunamtaka Idris. What happened concerning wewe na BSS mpaka hatukuoni sasa hivi?
For now I would say I'm busy kiukweli. Lakini bado we are in talks. Katika uangalizi ambao tunafanya sasa hivi kwenye maongezi tunayofanya sisi, naweza nikaja kufanya kwenye later stages kwa sababu kuna production ambayo naifanya sasa hivi ambayo inatakiwa ianze kuruka November. Kwa hiyo kwa ubizi nilionao mimi kiukweli ni moja kati ya watu ambao nasema kama kazi yako sitaweza kuifanya kwa ufanisi, naomba nisiifanye kwa sababu haitaweza kunielezea mimi vizuri. Kwa hiyo nikaamua tu nijitoe kwa sasa, lakini naweza nikatokea hapo baadaye ukiendelea mbele, kwa sababu kazi yangu ikishaanza kupokea kule, ubizi hautakuwa kama huu ambao nilionao mimi kwa sasa. Yes.
Okay, kabla hujaenda nadhani naomba kwangu liwe la mwisho ili unipe wengine nafasi. Tuliona Instagram walimention wasanii wanaoongoza kulipwa zaidi. Moja ya kitu ambacho watu walishtuka kukuona kuwa ni miongoni mwa wasanii wa 100 na kitu hivi ambaye unaiwakilisha Tanzania, lakini 146 kitu kama 40 na okay, tukijumlisha dunia nzima umekuwa 100 na kitu.
Yes. Yeah, wa 40 na wa 40 na
Watu wakaanza kujiuliza, Idris ili aweze kuposti tangazo lako lazima umlipe kuanzia dola ngapi, sio shilingi ngapi, dola uwaga ni kiasi gani? Lakini wewe mwenyewe pia kujiona kwamba okay, kumbe na mimi nina mchango ama ninatambulika katika Instagrams, wale waliofanya utafiti kwamba nipo.
Ulipokeaje na mtu aweze kuposti tangazo kwako lazima awe na kiasi gani? Na kwa mwaka huu mpaka sasa hivi Forbes yetu ya Tanzania umeingiza kiasi gani? Achana na Forbes ya Afrika na dunia, Forbes ya Tanzania pale. Una kiasi gani kwenye vijana ili wakuone kama motivation kidogo, role model wao anaingiza pesa nyingi?
Kiukweli masuala ya mipunga bana, mtachanganyikiwa sana, mtachanganya mambo mengi kiukweli, yani live live. Kwa bahati nzuri nimesha kutokea ndio kwenye Forbes, ilikuwa ni 30 under 30 kwa 2018 mwishoni, si ndio?
Yeah, vijana bora.
Na unajua ukiingia kwenye hizi chat haimaanishi kwamba ndio kampunga uliko nako mfukoni jamani, eh? Na hii ninajibu, naomba iwafikishie TRA. Mpunga, yani kwa jinsi rate ambayo unawekwa wewe.
Walikupata?
Sometimes hizi chat zinakuja kupigwa, inakuwa tusemeje, inajumlishwa kwamba kwa vitu unavyovifanya na kazi unazozifanya na value ulionayo na vitu ambavyo vinaendelea katika maisha yako, wewe unaweza ukawa unalipwa kiasi gani. Sitaki kusema mengi kuhusiana na hayo masuala ya mpunga. Upo haupo, mimi siwezi kuconfirm and I cannot also deny, kwa sababu zote zinaweza zikaniweka mimi sehemu ambako sihitaji kukaa.